Hii ni The Flava ukiwa na mimi Navinka Princess. Napenda kukaribisha sana na ni sehemu moja tu ya kijanja, nayo ni Bantu TV. Bwana, leo tuko hapa Da West Muna Lounge. Thank you so much kwa kutukaribisha. Vile vile tupo na msanii wetu anaitwa Samilo. Yes, let's go tukajue Samilo ana nini, yaani nani ana manage, tujue safari yake ya muziki na vitu kama hivyo. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Hii ni The Flava. Mambo vipi sana?
Shwari mzuka.
Mzuka. Naona ndio umefika.
Ya, mimi ndo nimefika, ila nyinyi ndo mmefika kwa sababu nimewakaribisha. Mimi ndo nilikuwa nyumbani wanasema Tabata, Mona Lounge.
Okay, thank you so much. Basi tuwe wote mwanzo mpaka mwisho tujue Samilo ana kitu gani. Let's go.
Tusijali.
Yes, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba leo tuko Mona Lounge hapa Da West tukiwa na Samilo. Yes, msanii huyu bwana, unajua?
Samio, Samio, Samio.
Yes, Samio. Yes.
Yeah.
Maana majina yetu mpaka tulebaga. Mambo vipi Samio?
Samio. Bwana, good sana, mambo anasemaje kwako?
Ah, mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi nipokee, Mungu anasaidia pia.
Mambo ya music yanaendaje?
Mambo ya music hivyo hivyo tunapambana kibishi wenyewe wanasema.
Okay. Mimi nilikuwa nataka kujua kwanza, why Samilo?
Yeah.
Kwa sababu gani Samilo na isiwe jina jingine, na Samilo ina maana gani?
So Samiro, Samio.
Samio.
Samiyo-Rizzo. Bwana Samiyo-Rizzo, hilo ni jina ambalo nilipewa kiukweli kutokana na Samio ni mtu ambaye anaitwa Samiri. Kwa hiyo Samiri limeleta Samio kwa sababu ya watu kuunganisha kwenye ile Rizzo. Kwenye ile Samiyo-Rizzo, kwa hiyo watu wakaona Samio, Samiri, Samiri Rizzo, kwa hiyo watu wakaona Sami Rizzo, Sami Rizzo, mwisho siku wengine wakanafupisha Samio, Samio, hilo Rizzo wanaikwamisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio ikatokea Samio. Kwa hiyo ikaunganishwa na Samiyo-Rizzo.
Okay. Na safari yako ya muziki labda umeanza lini?
Safari yangu ya muziki ni ya muda mrefu na miaka sasa hivi 11. Kwa hiyo tunapokwenda huku tukimaliza na huku 12. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo.
Okay, ni kwamba ni umepitia labda chuo cha music au tu ni ile kipaji? Unajua wengine wanakuwa na vipaji by nature.
Ya, hiki ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Japokuwa kujifunza funza nimepitia pitia sehemu tofauti tofauti, lakini sio kwenye vyuo.
Okay. Na mpaka sasa hivi labda umeachia ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi nishaachia ngoma mbili. Kuna ngoma moja inaitwa Umeamua na kuna ngoma nyingine inaitwa Sifai.
Ngoma mbili. Okay.
Yeah.
Na tulikuwa nataka kujua labda hizo ngoma zako, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawajakufahamu bado.
Yeah.
Kulikuwa nataka kujua labda ngoma zako sasa hivi labda umeshazipeleka wapi na zinapigwa labda kwenye station mbalimbali au ni aje?
Mungu amenisaidia kidogo kwamba ngoma zangu sasa hivi nimezipeleka sehemu tofauti tofauti, kwamba YouTube ukiingia kwanza utaikuta na channel yangu kabisa ya YouTube account. Alafu pia ukiingia Yenga Media unaweza ukaikuta. Ukiingia kwenye baadhi ya blog tofauti tofauti hizi utaikuta kazi yangu, kwa sababu kama Nguto wanasupport, Nguto wanasupport sana kazi yangu pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo unaweza ukazipata huko, ila japokuwa kwenye maredio haya ma TV bado sana haina nguvu, hazina nguvu kutokana na vipato. Kule unajua wanataka sana hela, kwa hiyo vipato vinasumbua.
Okay. Sisi kwa kufuatilia kwetu sisi tulisikia kwamba wewe una management unasimamiwa na Amiri the Business, so tunataka kujua ni kweli ama si kweli?
Hilo swali ni zuri kwa upande mwingine, ila pia upande mwingine linakuwa si baya kwa sababu itakuwa kama inampelekea pabaya jamaa wangu au bro wangu, lakini itabidi tu niseme ukweli kwamba mimi blaza Amri sio manager, ila ni blaza wangu tu ambaye tumezoeana, ambaye tupo katika harakati moja ya timu mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kusupply nyimbo za wasanii. Umeona? Kwa hiyo tumezoeana, ila yeye mwenyewe huaga anasemaga msanii wangu, msanii wangu, huyu msanii wangu, msanii wangu, lakini aishi katika vile ambavyo msanii wa mtu anavyotakiwa aishi naye. Kwa hiyo mimi ni kama blaza wangu, wala si manager wangu.
Anakusupport lakini.
Support ipo pale inapotokea kadri ya uwezo wake, ila vinapokuwa vinamzidia anakuwa hawezi, ila support yake si kubwa ambayo inastahili kwa mtu, kwa msanii kupewa na uwezo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo uwezo wake ni mkubwa ambao angeweza kunisupport katika ile level aliyokuwa nayo, na hisi ningefika mbali zaidi, lakini ananisupport katika viasi, yani katika kiasi ya kile ambacho anafikiria yeye.
Una management?
Hapana, sina management, niko mwenyewe tu.
Ah, kwa hiyo unajisimamia mwenyewe, ngoma zako ni mwenyewe.
Ya, niko mwenyewe tu, ananisupport labda washikaji wawili watatu, kama kuna mablaza, kuna Pino G, umeona, kuna mablaza blaza wengine wengine wakina Mende wananisupport, umeona. Kwa hiyo ni hivyo, ninasapotiwa na watu tu ambao binafsi ambao hawana uwezo mkubwa, lakini ni watu ambao nikiwaambia nina shida 1000 wananigaia, nikiwaambia bwana nina shida hiki wananisaidia. Kwa hiyo ni watu ambao wananisupport kwa upande wa mawazo pia.
Yani hawana pesa kiufupi yani, ila wananisupport kwa kunipa moyo sana. Na wengine wengi ambao sijawataja wapo wengi sana wananisupport kwa kunipa moyo.
Na kwa mfano sasa hivi mtu akatokea labda akasema anataka kukumanage, wewe labda una masharti gani kwa huyo manager?
Mimi kwa ufupi masharti yangu kwa meneja yani kwamba atakayekuja kunisupport mimi, yani sioni kama kuna masharti magumu. Kikubwa mimi nachotaka tu nifanye kazi katika production kubwa ya video na audio. Alafu shughuli nyingine aniachie mwenyewe tu, mimi najua kupambana kwa sababu mimi mwenyewe ni mpambanaji. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakapokuwa anaongeza vingine ataongeza, si mbaya, ila mimi sina masharti mengine zaidi ya kutaka tu video iliyokuwa bora na audio iliyokuwa bora. Kwa hiyo lazima tuende kwenye production kubwa.
Hapa Bongo kuna wasanii kibao. Unaona? Kwa hiyo sisi tunataka kujua labda unatamani siku moja uje kufanya collab na msanii gani?
Msanii wa kuja kufanya naye collab bwana wako wengi. Wapo wengi, kwa hiyo siwezi nikawataja kwa sasa hivi. Wapo wengi sana, ila wapo yani wengi. Kwa hiyo nikisema nimtaje fulani nitakuwa kama najipendelea sana kwa fulani, lakini wapo wengi ambao nawish kufanya nao. Labda nikutajie labda watatu labda ambao yani hao ndio tuseme wanaweza kubeba kingi zao.
Basi hata wawili tu. Okay.
Kama Barnaba Boy Classic napenda kufanya naye collab. Umeona kuna mtu ambaye anaitwa Kiuchifu natamani kufanya naye collab. Umeona kuna mtu anaitwa huyu anaitwa nani huyu Alikiba natamani kufanya naye collab. Kwa hiyo hata Diamond pia natamani kufanya naye collab. Umeona wapo wengi, ndio maana nakwambia yani sio siri na hamu ya kufanya nao collab hao wote ndio watatu.
Sasa mbona boys tu wadada?
Wadada wapo pia, lakini nimependekeza kwanza kwa maboi kwa sababu najua maboi unajua ndio kila kitu. Kwamba ila madada kwamba kuna kina Nandy, kina Ruby, ya na wish nao kufanya nao pia. Umeona, lakini ndio hivyo yani Mungu akinijalia uwezo wa kuweza kusogea kuwa karibu na wao naweza nikafanya.
Basi na tulikuwa tunataka labda useme neno moja kwa mashabiki zako wanaokufuatilia, unawaahidi nini?
Mashabiki mimi nawaahidi vitu vizuri kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Najua kuna baadhi ya makosa ambayo niliyapitia katika uandaaji wa ngoma zangu mpaka kutoa mpaka kufikia hapo. Naamini kabisa katika yale makosa ambayo walikuwa wamenishauri mashabiki, kwa sababu mashabiki nilipata wengi sana, nimepata wengi mpaka sasa hivi tokea nilipofanya interview kadhaa hivi kwenye media. Umeona? Kwa hiyo nawaahidi kwamba vitu vile vyote vinarekebishika na vitu vyote vinakaa sawa. Kwa hiyo kuna videos zitakuja kali, kuna zaidi ya zile, umeona? Nitakuwa napanda kila siku, nawaahidi hivyo kwamba sitokubali kushuka. Kwa hiyo wakae attention kwa kujua kabisa Samiyo mpya anakuja soon tu.
Na labda watu ukisema tu wakitaka kufuatilia labda katika mitandao ya kijamii unaweza kutuambia tunakupata vipi?
Ya kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa Instagram, unaweza ukanipata kwa @RizzoSamiyo, unaibananisha bila kuacha space pale. Kwa hiyo unaandika tu @RizzoSamiyo, unanipata Instagram. Pia email yangu napatikana katika email pia, unaweza ukanipata kwenye email yangu ukiandika Samiyo-Rizzo kwa herufi ndogo unabananisha pia, alafu mbele yake unaweka namba 7, yani 7 unaweka. Unaiweka namba 7 pale alafu na .gmail.com kama kawaida, lazima unipate. Bwana, ndio hivyo. YouTube unapata kazi, ukiingia Samiyo-Rizzo kisearch tu inakuja hiyo. Samiyo-Rizzo ni Samiyo Rizzo, yani R so L. Kwa hiyo R Rizzo afu ni Z moja so double Z. Kwa hiyo ukisearch hivyo tu ukiandika iko kitu lazima kikuletee pale umeamua na sifai. Kwa hiyo nahitaji support zenu wa Tanzania, nahitaji support zenu kwa kila anayenitazama na kunisikia, naombeni mnisupporti. Niko Tabata. Ni artist from Tabata. Hapa tulipo sasa hivi tuko Mona Lounge, tupo na Bantu TV online. Bwana, tunahitaji support zenu. Namba yangu ya simu ni 0653710036 mwisho hiyo. Tunarudia tena 0653710036. Naomba support yako Mtanzania ndugu yangu, niweze kufika mbali, niweze kufikia malengo yangu. Hivyo, asante.
Haya bwana, mimi nakushukuru sana Samiyo kwa kuwa na sisi.
Sasa.
Vile vile mimi ambaye nakuambia jamani, tumsupport Samiyo, tumemuona na amesema kwamba ana ngoma zake ameachia. Ila kitu kimoja, hebu kwanza atupe ladha tumsikie ili tuseme yes. Hata kama akitokea manager hapa kumanage, anajua kweli hapa nina kijana. Tupe kidogo kaka.
Okay, poa. Kwa hiyo nianze kwanza na hii hapa umeamua, afu nitawapa na kionjo cha sifai.
Okay.
Okay, umeamua inasema hivi. Mwanzo ulinipenda kiukweli wala si kidogo. Oh aya, kipi chanzo au ile ngoja ngoja imechoka nyongo. Oh aya, Nilihangaika mikutafuta ninachopata nije kukupa mami, japo kidogo yani, usiku kucha na chakarika, ninachopata nije kukupa mami, japo kikubwa yani, ulinipa faraja na imani yani ndani mami, mbona sikuoni yani umeniacha na nani yani, yeah, kumbe kupenda maradhi yasotibika, kumbe umeniacha dharani nazalilika, kumbe kupenda maradhi yasotibika, kumbe umeniacha dharani nadhalilika, sawa, si umeamua mwenyewe sawa. Kwa hiyo kazi kama hii hapo hiyo umeamua watu waisupport YouTube sana. Ukiingia Inga Media unaikuta pia. Kuna hii hapa Sifai. Nakwambia hivi, unajua mabaya yangu yote nilokufanyia, unaelewa, unanisimi nibadili tabia, unajua mabaya yangu yote nilokufanyia, unaelewa, unanisimi nibadili tabia, ila nashindwa kulilinda pendo, wewe unalinda. Tushakesha kwa waganga, mimi nawe labda jini kankumba, oh, ila nashindwa kulilinda pendo, wewe unalinda. Tushakesha kwa waganga, mimi nawe labda jini kankumba, oh baby warai, wala isifai, oh baby warai, sifai kuwa nawe, oh baby warai, wala isifai, oh baby warai, sifai kuwa na wewe, oh baby mama, sipofanya hivyo taumiza mtima wako, oh baby mama, sipofanya hivyo taumiza moyo wako. Kwa hiyo kitu kama iko hapo pia Sifai, YouTube pia unaikuta. Kwa hiyo ukiingia Inga Media pia unaisaka vizuri, unaipakua vizuri. Kitu kama hicho, naomba support tu.
Kama tulivyomsikia Samiyo. Kwa hiyo jamani, tumpeni support. Yes, tumpe chance atuonyeshe. Kama hivyo tumesikia ngoma zake, ya, anaweza. Bwana, mimi niwakumbushe tu kitu kimoja. Kwanza, thanks for the Muna Lounge. Hey, hapa Dar West tunamshukuru sana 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 kwa sababu yeye ndio katufanya tumedamsh kama unavyotuona. Vile vile usisahau kusubscribe our YouTube channel, kulike, kucomment na kushare kama Bantu TV Online. Na ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa umetisha zaidi. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na vile vile Facebook ni Bantu Media. Instagram na Facebook unaweza ni follow kama Nelvinka Princess. Thank you.